Lakini kabla ya hapo tutambulishe wageni wetu waliotufikia, na tutaanza na upande wa mashekhe. Katika mashekhe waliotufikia ni mudir wa Shamsul Maarif al-Islamia Sheikh Sadiq Samir, Sheikh Samir Sadiq, Sheikh Khamis wa Makanya, na pia Sheikh Ibn Khamis wa Makanya Kweboma. Mwenyezi Mungu azidi kutuangazia kutokana nao. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tunaye mzee wetu, mwenyeji wetu wa wilaya, shekhe wetu wa wilaya, Sheikh Eid, tunaye hapa lillahi alhamdu. Katika hiyo Rashadi pia tunaye mkurugenzi wa Rashadi al-Islamia Sheikh Saleh Mbwana, na ujumbe mzito wa Rashadi pamoja wapo hapo, na ujumbe mzito wa Shamsul Maarif ambao ndio umetuendeshea shughuli yetu hii. Kwa ujumla Mwenyezi Mungu azidi kutunufaisha nao. Tunaye Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo. Mimi nashindwa kuelewa, kila akitajwa Kipozeo watu wote naona meno yanatoka kwa meupe. Mungu azidi kutunufaisha naye. Tunaye pia Ustadhi Singa Othman Singa, Mwenyezi Mungu atunufaishe naye. Jana mlimsikia pale, waliokuwepo kwenye samaa jana wamemsikia Sheikh Juma, Sheikh Othman Singa na pia ustadh kutoka Ainul Mudarisin. Lakini huko pia Sheikh wetu, mwalimu wetu, mkufunzi wetu Sheikh Shaban Mbwera kutoka Ainul Mudarisin. Kwa hiyo mashekhe tunao wengi ambao la tuhsa adada, lakini katika hao tunaye Sheikh Abdallah Jamzuri. Abdallah Jamzuri sijamsahau, lakini ni kwa sababu yeye ni kama mimi, kwa naona nikimtaja kama nimejitaja mimi. Kwa hiyo tunaye hapa Sheikh Abdallah Jamzuri na mashekhe mbalimbali. Katika tasnia tutataja taratibu taratibu. Upande wa michezo kwanza tuna wachezaji kutoka Ahbabu Rasuli Dar es Salaam, ambao katika Maulidi Cup bahati mbaya kabisa walifungwa na Bwiko goli moja, ilikuwa moja au mbili, 2-1. Tukakasirika, hatukufurahi. Bwiko nao akapigwa na Mikumi. Mikumi nao akapigwa na Makanya.
Hawa ni washabiki na wachezaji wa Magomeni Mikumi, nao ni wapenzi wa Waheda. Timu yao bahati mbaya iliwahi kutolewa. Hawa ni vijana wa Dar es Salaam wa maeneo ya Magomeni Mikumi pale Mzimuni pale. Mmoja anajitambulisha na kutuambia kipi inakuwaje. Sasa hivi
Bwana naitwa Salum Sadi bwana, kapteni wa Magomeni Mikumi hapa.
Ya, kapteni wa Magomeni Mikumi, tupo kwenye mashindano ya Maulidi Cup Moshi huku. Mabingwa wa historia mara mbili, maana sisi tumechukua mara mbili mfululizo. Sema msimu ndo tumetoka. Sema mashindano mazuri, vipaji vile vile wachezaji wamejitahidi, tunashukuru Mungu kwa kutoka. Kwa ndo hivyo tu, mashindano yanaita hamasa kwa vijana.
Ndivyo eh? Au nageuza? Na mwisho kabisa Waheda akawa bingwa, nini, Makanya ikawa bingwa wa Maulidi Cup. Lakini pamoja na hayo tunaye Rashidi Shangazi. Huyu ana kofia tatu. Kwanza ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club. Ha? Ni upande wa michezo. Sasa ili tusawazishe we moja moja, yuko naibu meya wa Ilala, wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yangu Khimji, ambaye naye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young African. Na cheo kingine cha ndugu yangu Shangazi, mbali na kwamba ni mtu wa michezo, lakini ndiye mbunge wa jimbo la Mlalo, lakini pia ni katibu wa wabunge wote wa CCM, lakini pia ni mneki, yani halmashauri kuu ya taifa. Lakini yuko pia Jaafar pale, naye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo waneki tunao wawili hapa. Upande pia wa michezo tunaye ndugu yetu ambaye ni mwanasoka kule Misri katika timu maarufu inajulikana, timu ya Ismailia ya Hazet, ambaye anajulikana sana upande wa Azam Sport. Na upande huo huo pia tuna watendaji wengi wa upande huo. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nuru katika kazi zao. Lakini upande huo wa michezo yupo ndugu yangu Beka Rangers, watu wa michezo hao, na wako wengi, wako makocha chungu nzima hapa. Kuna makocha wenye vyeti na wasiokuwa pia na vyeti wapo, na kuna makocha waliocheza mpira na wasiocheza mpira pia wapo. Yupo dokta bingwa wa magonjwa ya kansa, Dr. Latifa. Yuko dokta bingwa wa magonjwa ya ngozi, Dr. Zahara. Wa kinywa, Dr. Risala. Yuko dokta wa kinywa, Dr. Hussein, Dr. Siraji, wote madokta wa vinywa. Yuko dokta wa pale TMJ Hospital, Dr. Salmin. Yuko Dr. Amana pale Hospital, Dr. Saleh. Ili mradi ninajua kwa madokta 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 mpaka mwisho. Lakini sasa tupate madaktari, tupate maneno kutoka kwa madaktari, kwa sababu juzi tulipata faida kubwa sana ya hadithi moja tu ya Mtume Muhammad ya kupiga mswaki. Ile hadithi ilivyofafanuliwa kidaktari, kesho yake ilikuwa ni jambo la kufurahisha sana, kwa sababu kila niliyemuona alihudhuria alikuwa na mswaki mfukoni, mswaki wa mti. Na kuna miswaki mingi tu pale watu walikuwa wanaipuuza, Lakini nilipokwenda kuangalia sijakuta hata mmoja, kwa sababu ilionekana namna kutopiga mswaki kama Mtume alivyotaka inavyosababisha matatizo ya kansa. Akatufundisha pia kwa nini tunaambiwa tulale upande wa kulia tusilale upande wa kushoto, inahatarisha sana mtu kupata kansa ya koo. Tukaona madaktari wanatupa faida kubwa. Dr. Kawambwa, tunakuomba uje utupe faida dakika 5 kabla uwanja wa mashehe haujaanza. Si yuko wapi? Allahu Akbar.